Mfalme yeyote sijawahi kumwona anayeridhika na eneo alilonalo. Huyo labda ana jamhuri. Watu wa jamhuri ndio wako hivyo, marais wanaochaguliwa kwa kura. Lakini wafalme huchukua himaya kwa vita, huchukua himaya kwa nguvu, na neno ndinavyosema wewe uwe. Kwa mujibu wa Luka 16:16, ufalme hutangazwa na wenye nguvu wanauteka kwa nguvu. Sio kwamba utaletewa on a silver plate and you'll be spoon fed. Never. Ufalme wa Mungu sio wa kuletewa na ukalishwa. Ufalme wa Mungu ni kwamba unaelewa yaliyo haki yako, halafu unayachukua kwa nguvu. Unayachukua by fire, by force. You force it because it is yours by virtue of the redemption. Hebu sema amen. Na namna ya kuvichukua kwa nguvu ni kwa maombi. Sijajua kama unaelewa. Sijajua kama watu wengi hapa tunaelewa kilichoko mbele zetu. Huu ni mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka ni mwaka ambao wafalme, ambayo ni wewe katika namna ya rohoni, mfalme wa kikuhani hutoka kwenda vitani. Vita gani? Vita vya rohoni. Kwa jinsi gani? Kwa njia ya maombi. Maombi ya imani, maombi ya kivita, kuhakikisha himaya yako inaongezeka. Himaya ya kifamilia. Yawezekana kabisa unavyopendwa na mmeo sio kiwango cha mwisho. Kwa hiyo omba zaidi ili kipanuke. Namna ambavyo unaona watoto wako wanaenenda na Mungu na maisha, sivyo vile ambavyo ungetaka. Panuka. Siku ya Ijumaa tulikuwa tuko mbele hapa mbele za Bwana tunalia kwa ajili ya watoto wetu. Lakini kuna watu wengine hamkutokea. Sikujua kwa nini. Kwa sababu yalikuwa ni mambo ya familia na mwongozo wetu unaonyesha. Yaani kama kuna jambo nilitarajia watu wengi watatokea tuombe pamoja, ni swala la familia. Sasa wiki hii kutakuwa na maombi yanayofanania hivyo. Siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, usikose. Ni maombi yanayofanana hivyo. Na kwa sababu hiyo hiyo, kama ambavyo nilifanya wiki hii iliyopita, maombi yetu yatakuwa makali tena. Siku ya Jumatatu tutafunga saa 12 na jioni utafungua. Siku ya Jumatano, ya Jumanne tutafunga saa 48. Ila tutakuwa tunakunywa kikombe cha uji jioni. Jamani, ni kikombe cha uji tu au kikombe cha mtori. Basi usile chochote. Ukiona asubuhi unalegea, unakunywa tena kikombe cha uji cha chai, sio bakuli. Kikombe cha uji cha chai asubuhi. Masaa yetu ya mfungo ni 48. Watakaoweza wafunge kabisa, wasile chochote saa 48. Maana yake tutafungua Jumatano jioni. Lakini hapa kanisani kila siku uji utakuwepo kwa wale wanaona angalau wapate kikombe cha uji ili kwamba wasilegee. Na usiku usilale usiku mzima, uwe mbele za Bwana. Na siku tutakapofungua Jumatano tutakuwa tena mbele za Bwana kwa saa tena 48. Tutakuwa tumefunga siku ya Alhamisi Na siku ya kuamkia Ijumaa tutafungua Ijumaa jioni. Hivyo hivyo utakunywa kikombe cha uji jioni, kikombe tu cha uji, lakini ukiweza peleka mpulula. Tutafungua Ijumaa jioni. Jumamosi mfungo wetu utakuwa saa 12 na Jumapili kadhalika. Ninaomba sana uje, na kama watoto hawako shule walete, njoo nao. Maombi yetu ni pamoja na familia. Mume wako hata kama hasali hapa, mshauri aje. Mke wako hata kama hasali hapa, mshauri aje. Tuko wakati wa vita kutaka himaya zetu ziongezeke. Tunataka himaya ya biashara iongezeke, himaya ya huduma iongezeke, himaya ya familia iongezeke, uwezo wa watoto uongezeke kwa kila jambo. Tuione ahadi ya Mungu maishani mwetu ikiwa imekamilika. Hebu sema amina. Sema tena amina. Kwa hiyo mimi naamini umeelewa na utakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesemaje? Tunafungua Jumatano jioni, ndipo utaweza kula kaugali kidogo au kaubwabwa kidogo au ndizi hasa zozote zile utakazotaka jioni ya Jumatano. Lakini wale wote wenye umri mkubwa, wewe amua aina ya mfungo inayokufaa. Hapo sitaweka sharti lolote, miili ya watu inatofautiana. Wewe amua unavyoona utafanya mfungo wako, lakini shiriki haya maombi. Wakina mama wajawazito, wakina mama wanaonyonyesha, usifunge mfungo mrefu, yasije yakatokea matatizo kwa mtoto kukosa maziwa au wewe mwenyewe kupata udhaifu. Lakini pia na wewe angalia namna gani unaweza kupunguza ulaji ili uwe katika maombi. Watu wengi wanadhani mfungo kwa sababu na shughuli nyingi, kwa kuwa uko bize shuleni, uko bize kazini, uko bize kwenye biashara, mfungo haukufai kwa sababu hutapata muda wa maombi. Ni uongo. Kwa mujibu wa Mathayo sura ya 6, mfungo una faida yake peke yake. Ukiwa utoka asubuhi umemwambia leo Mungu wangu sitakula, ni kwa ajili yako, hata kama hujapiga magoti, ule mfungo una thawabu wenyewe. Acha maneno ya watu hawa hawaelewi vitu vingine, wanajisemea tu. Ukifunga hujapiga magoti kuomba, umeshinda na njaa. Sio kweli. Fasting has its own reward. Lakini mbona Yesu amesema maombi yetu yawe saa 24? Sasa kama ni maombi saa 24, ni lazima upige magoti. Ina maana hutaenda kazini, ina maana hutahudumia watoto, ina maana hutahudumia mkeo wala mumeo, ina maana hutasoma shule. You will be a fanatic. Lakini maombi saa 24 maana yake yanaendelea, kwa sababu katika ulimwengu wa roho maombi yanafanana na vile damu inavyozunguka. Hata ukilala moyo unazungusha damu, hata ukilala mapafu yanaendelea kufanya kazi. Yanaweza kupungua nguvu, lakini bado kazi inaendelea. Ukikimbia, ukifanya kazi kubwa, mapafu yanaongeza kasi na moyo unaongeza kasi. Lakini wakati umepumzika, umelala, sio kwamba moyo utazima, sio kwamba mapafu yatapumzika, yenyewe yanaendelea. Kwa hiyo na maombi ni swala endelevu. Hata tutakapomaliza mfungo huu, maombi yataendelea. Wanaojisahau wakadhani tumemaliza maombi, basi wanaruhusu jambo. Sasa angalia kilichotokea Daudi alivyoacha kwenda vitani. Kwa mujibu wa nabii Nathan, Wageni walimtembelea Daudi. Ni kama ile hadithi, huwa kuna simulizi huko Ulaya, mfalme mmoja alipokea wageni. Kuna simulizi ya mtu anaitwa Trojan. Ni mtu au lile gari lilokuja liliitwa Trojan kwenye ufalme fulani. Walivyompokea walijua wanapokea wageni, lakini wale wageni walikuwa maadui. Walikuwa wameweka ulinzi mkali getini, asingepita adui, lakini alikuja kama mgeni, na lile gari kama mgeni limetengenezwa namna fulani, lakini kule ndani kumbe kuna maaskari hatari wa kuudhuru ufalme. Kwa hiyo usipokwenda vitani wakati wa vita, unataka mgeni aje. Huyo mgeni kazi yake ni kuharibu ufalme. Daudi akashangaa, mtoto wake akabaka watoto 9, sababu tu hakwenda vitani wakati wa vita. Hakwenda vitani wakati wa vita, alikuja mgeni akaharibu ufalme, akaharibu na familia. Mtoto wa kuzaa akamwasi. Nini? Hajaenda vitani. Hajaenda vitani, akaua askari wake mwenyewe. Hajaenda vitani, akawa na mke wa jirani yake. Kwa hiyo wewe kaa vitani. Wakati huu ni wakati wa wafalme kwenda vitani ili himaya zao ziongezeke. Katika maisha yetu ya kawaida kila siku tunaoneana wivu. Wahubiri tunaoneana wivu, wafanyabiashara tunaoneana wivu, mama na mama mwenzake wanaoneana wivu. Mbona wanangu? Unaweza mkakuta hata ndugu, dada na dada mnaoneana wivu kwa jinsi watoto wenu walivyokuwa. Mwingine watoto wake wanafanikiwa, mwingine watoto wake wanakuwa ovyo, wanakuwa kashindikane, anaanza kuona wivu. Kaka na kaka mnaweza kuoneana wivu. Yote hayo Biblia imesema ni kwa sababu hamuombi, na msipo na mkiomba mnaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba. Nasema hivi, omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wakati huu ambao kanisa zima limetangaza maombi, sio wakati wa kutulia ukawa huombi. Inajulikana wakati mwingine kuna wengine hamna namna, lazima uwepo mahali pa kazi. Basi sawa, lakini utaendelea na maombi na usiku utautumia vizuri, na kwa sababu tuna mtandao utafuatilia maelezo yote. Lakini kwa wale ambao kazi ni zenu, mimi siwaelewi mnavyoacha kuja kanisani. Huji kanisani wakati ile karatasi niliyowapa ina 60% tu ya mambo ambayo nitasema na nyie, maelekezo ya maombi. Naomba uje ili tuweze kuomba pamoja. Na kuni ikiwa peke yake haiwaki, ila kuni ikiwa na nyenzake ndipo zinawaka. So come that we pray together. Wote wenye akili na hekima za kimungu huwa wanakuja kwenye maombi. Biblia imesema aendaye kwenye maombolezo ana akili, lakini aendaye kwenye sherehe hana akili. Ukiwalinganisha, wewe unachagua nini? Na narudia tena, hasa vijana ninawashangaa. Wakati mna maisha marefu sana mbele, halafu mnafanya uvivu kwenye mfungo. Yaani watu wanaoongoza kukwepa mifungo ni vijana. Haya, ngojeni kipindi kitakacholazimisha uombe siku 7. Ngoja kipindi kitakacholazimisha uombe siku 14. Si unaona wakati huo ambao Mungu anakupa nafasi utengeneze mambo yako, kwa sababu maombi yanaweka akiba ya kesho. Kama madaktari wanasema mazoezi, unaweza ukafanya mazoezi ujanani yakakusaidia uzeeni. Kwa nini maombi yasifanye hivyo?
Mwambie jirani yako, acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono. Haleluya. Haleluya. Hiyo ilikuwa tu kwa ajili ya, ilikuwa appetizer kukukumbusha tuwe kwenye maombi. Kuanzia kesho tutakuwa mbele za Bwana. Tuje. Haleluya. Mwaka huu hatutakuwa na ule utaratibu wa Jumapili tunakuwa na extra hours. Tulikuwa tunawafanya watu wawe wavivu. Sasa wewe utakuja Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi utakuja. Mbona kwenye mambo mengine huwa unaenda? Mbona kwenye masomo ambayo hala hatakusaidia sana katika maisha yako kiuhalisi ya rohoni unaenda kila siku? Alafu maombi, sina nauli. Maombi muda haupo. Haya. Mambo ya kanisani huwa hakuna lazima, kwa sababu hatujapewa mamlaka kuchapa fimbo, hatujapewa mamlaka kulazimisha, lakini tunakupa ufahamu, halafu unaamua kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu kama mwongozo wetu unavyoonyesha na kama matangazo yetu yanavyoonyesha utakuwa katika Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 19. Sema rejesha yote. Sema rejesha vyote. Ukisha rejesha vyote katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama unarejeshewa. Kwa hiyo ujumbe wangu nasema rejeshewa vyote. Rejeshewa. Baada ya kufanya wajibu wako. Kwa sababu kanisani moja wajibu ni kusoma maandiko, basi mimi nitakuwa nasoma wakati umeangalia Biblia yako. Samueli wa kwanza sura ya 30. Samueli wa kwanza sura ya 30. Andiko letu itakuwa mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Lakini tutasoma kuanzia mstari wa kwanza ili uelewe ni kitu gani. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo. Sema wanawake. Na hao wanawake ni wake za watu. Sema wake za watu. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Chochote kilichoibiwa na ibilisi maishani mwako, uwe na uhakika kipo mahali. Hakijauawa, hakijaharibika, ila kimeondolewa katika uwezo wa wewe kukifikia. Something has been done to break your access to what belongs to yours, to what belongs to you. It is yours, but you cannot access it. Ni chako ila huwezi kukifikia. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, umeharibiwa. Kazi ya Ibilisi kwa mujibu wa Yohana 10:10 ni kuharibu, kuchinja, maana yake kuua na kuiba. Kwa hiyo mji ulichomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtoto uliye naye hayuko vile ulivyotarajiwa tarajia, maana yake kuna kitu kimeibwa. Unakumbuka simulizi ya kwenye Biblia? Kuna wanawake wawili wanaitwa wanawake makahaba. Wewe unaweza ukaishia kwenye kuwaza tu kahaba, lakini hapo wanazungumzwa waumini wasiokuwa waaminifu kwa Mungu wao, wanaitwa makahaba. Ukiwa ni muumini kwa Mungu aliye hai, lakini wewe sio mwaminifu kwake, Wewe ni kahaba. Sasa wanawake hawa wawili walizaa watoto, na kwa sababu walikuwa wanatembelea wanaume hao au wanaume wanawatembelea kwa wakati mmoja, walizaa watoto ambao umri wa watoto ulipishana kidogo sana. Mmoja alitangulia labda kwa siku moja, si zaidi ya siku 3. Watoto wote walikuwa bado vichanga, watoto wote ni wazuri, lakini mama zao ni makahaba. Hata kwenye utoto, kuzaa watoto kwao huko bado wanaendelea kufanya shughuli ya kuwasaidia wanaume kwa mambo ya zinaa. Na shughuli za zinaa, Biblia inasema ni ulevi, zinaharibu akili kama pombe inavyoharibu akili, na zinaleta uchovu. Kwa hiyo wale wanawake walichoka sana, na kwa sababu ya kuchoka sana, mmoja akajisahau mpaka akamlalia mtoto, mtoto akafa. Mbona kuna watu wengi tu, yawezekana usiwe malaya, yawezekana usiwe katika jambo lolote la ajabu linalotajwa na Biblia kwamba ni dhambi, lakini umejisahau. Unajisahau kiasi cha kitu fulani kwenye maisha yako kufa. Kuna wanawake wengine hujisahau mpaka ndoa zao zikafa. Kuna wanaume wengine hujisahau mpaka ndoa zao zikafa. Kuna waajiriwa wengine hujisahau wakajilinganisha na mabosi wao, wanapokuja kushtuka wameshafukuzwa au wameshashushwa vyeo. Amejisahau kwa sababu ya shughuli za dunia, kwa sababu ya masumbufu ya dunia hii. Ndivyo maandiko yanavyosema. Wewe umejisahau kwa kiasi gani? Uthibitisho ni kwamba huwezi kwenda ibadani mpaka ushawishiwe, upitiwe, ubembelezwe, na ukija kanisani unachagua mahubiri. Kuna mahubiri unayachagua, unayasema ni mabaya. Kuna mahubiri unasema haya ni mazuri. Hubiri likikugusa, oh, lina nia mbaya. Neno la Mungu kama sio la kukugusa, maana yake sio neno la Mungu. Kwa nini tunafika mahali tunachagua neno? Tunataka tuambiwe tu maneno ya kutubembeleza, maneno ya kutugonga mgongoni. Wewe ni mtu mzuri sana, Bwana anakubariki. Hayo ndio tuseme haleluya. Lakini tukianza kuambiwa mambo, utubu ugeuke, kuna jambo hili na hili unakosea, unaanza kumchukia mhubiri. Mungu atusaidie. Yawezekana kuna maeneo tumejisahau. Angalia matumizi ya muda wako, angalia matumizi ya pesa zako. Yawezekana umejisahau. Angalia mwaka jana wote mpaka Januari hii, kwa ajili ya ufalme, pesa zako kwa ajili ya ufalme ni ngapi? Utakuta zilizoenda kwenye mambo mengine ni nyingi zaidi. Umejisahau. Unapodai chochote, neno la Mungu limesema unapokuwa unaomba, mbinguni kuna account. Sema vyovyote, lakini mbinguni kuna account. Huwezi ukaenda benki CRDB, NMB, sijui benki gani yoyote, ukasema nataka pesa. Wanaangalia kwenye account yako, wanasema hamna, hujaweka pesa. Hawakupi. Kwa hiyo unapewa kutokana na ulichoweka kwenye account. Na ufalme wa Mungu ni hivyo hivyo. Biblia inatufundisha kwamba tunajifunza mambo ya rohoni kwa haya mambo ya asili tunayoyaona. We learn the spiritual from the natural. The spiritual principles are understood to us through the natural principles. Ndiyo maana Yesu alitumia mifano. Kwa mifano ile ya maisha ya kawaida alikuwa anazungumza kanuni, sheria, namna mbalimbali za rohoni kupitia Hiyo mifano, vitu vya asili. Sasa wale wanawake baadaye, yule mwingine aliyekuwa na mtoto ambaye yuko hai hajafa, naye alijisahau akalala sana, akaja akaibiwa mtoto, akapewa mtoto mfu. Sasa mimi najua mwanangu yukoje, lakini huyu niliyewekewa sio. Na hata kwenye maisha yetu ya sasa, waangalie sana watoto wako. Wanaweza wakawa sura ni ile ile, lakini kuna kitu kimeibwa kutoka kwenye maisha yao. Anaweza akawa ni mme wako yule yule, lakini kuna kitu kimeibiwa kutoka kwenye maisha yake. Inaweza ikawa ni biashara yako ile ile, lakini kuna kitu kimeibiwa kutoka kwenye maisha yako. So watu wa rohoni wanapaswa kuwa sensitive. You need to be sensitive to be able to discern kama kuna jambo haliko sawa. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule dada akamwangalia kwa makini mtoto wake, akasema sio. Akajua huyu nimepewa sio, hii ni fake, sio mwanangu. Sasa na wewe unaweza ukaiangalia biashara yako, ukaiangalia huduma yako, ukaiangalia ndoa yako, ukasema sio hiyo. Ukaiangalia maisha yako, ukaelewa ya kwamba maisha yangu si hayo. Labda kwa sababu umezoea kuyatafsiri maisha yako kwa kuangalia watu wengine, lakini ungeyatafsiri maisha yako kwa kuangalia neno la Mungu, ungeelewa maisha haya ninayoishi siyo yangu. Maisha ya kushindwa kuomba, maisha ya kushindwa kufunga, maisha ya kushindwa kutoa, nikitoa mpaka nilalamike, haya maisha siyo yangu. Maisha ya kushindwa kwenda ibadani, maisha ya kutokuwa mwaminifu kwa fedha za watu, maisha ya kutokuwa mwaminifu kwa ndoa yangu, haya maisha siyo yangu. Kuna kitu kimefanyika, something was done. Inaitwa evil satanic exchange. Evil satanic destiny exchange. Kitu cha kiuovu, cha kishetani, cha kubadilisha hatima. Mbona nilivyokuwa ninaomba mwanzoni wa huduma yangu, Mungu alisema hivi, lakini nayoyaona sio. Mbona wakati napewa huyu mume, Mungu alisema nami hivi, lakini nayoyaona sio. Mbona wakati nampokea huyu mke awe mke wangu, najua hivi na hivi, na Mungu alisema na mimi hivi, lakini nayoyaona sio. Kuna kitu kimefanyika. Uimbaji wangu sio huu, uhubiri wangu sio huu, maisha yangu kwenye biashara sio haya. Something has been done. Kuna kitu ambacho kanisa hawajui, na wengi wanaendelea kubisha. Wanabisha kwa sababu zao, najua. Lakini nataka nikwambie, inawezekana maisha yako yakaibiwa akaishi mtu mwingine. Inawezekana kama unakuwa umejisahau, kwa sababu imani mambo yake hayafanyiki automatic. Mvivu, huombi, husomi neno, hutafakari neno, unayoyawaza ni makwazo yanayokukwaza watu, unawaza matatizo ya biashara zako, unawaza matatizo ya ndoa yako, unawaza ndugu zako wanavyokuudhi, hulitafakari neno la Mungu, huliweki kwenye utendaji, huliweki kwenye maombi. Unaweza ukaibiwa, ukaanza kuishi maisha yasiyo yako.
Na uwe makini sana na vitu kama zawadi na pia hata kuwekewa mikono. Uwe makini sana. Wengine hata kabla hujamjua mtu unawekewa mikono, unaibiwa utukufu wa maisha yako. Kuna kitu kinafanyika, kuna mabadilishano. Tena hayo ni mabadilishano ya kishetani yanafanyika. Katika Samueli wa pili sura ya 16, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utakuta simulizi ya mtu mmoja anaitwa Siba. Siba alikuwa mtumwa, na utakuta simulizi ya mtu mmoja anaitwa Mephibosheth. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaelezwa mambo mengi sana kuhusu Mephibosheth. Lakini huyo mtu, ule ufalme mchungaji ulikuwa unahubiri Jumapili kwamba aliambiwa aje akae na mfalme na mali zilizokuwa zao wakarejeshewa, baadaye zilirudi kwa Siba. Yaani ambaye ni mfalme ni Mephibosheth na Siba ni mtumwa. Lakini mtumwa kafanya jambo likafanya aliyemrithi halali, mwenye mali hizi kwa halali ambazo ni za Sauli baba yake, zinahamishwa kutoka kwake kwenda kwa Siba kwa kosa moja la usiku mmoja. Hiyo inaitwa satanic evil destiny exchange. Haya mambo yapo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unashangaa una biashara sasa haina wateja, vitu vinakusanya kutu tu na vumbi, haviuziki. Lakini mwanzoni nilikuwa na uwezo wa kuuza. Mwanzoni nilikuwa naweza hata kuona katika roho, nilikuwa naweza kutabiri, lakini sasa huwezi. Something has been taken. Nilikuwa naweza nikisoma andiko naelewa, lakini sasa huwezi. Something has been stolen. Kuna kitu kimeibwa. Wewe sio wewe. Nini kilitokea? Wale wanawake walienda kwa mfalme. Kilichomwokoa yule mwanamke ni upanga. Hebu sema upanga. Upanga ni neno la Mungu. Waebrania 4:12. Upanga ni neno la Mungu. Ndio kilichomwokoa mwanamke yule kupewa kilichokuwa chake. Sasa Daudi akakusanya maaskari, lakini kabla walianza kulia, wakalia sana, Biblia inasema mpaka wakaishiwa nguvu. Tusome ni Samueli wa kwanza sura ya 30, anasemaje? Na hao wake wawili wa Daudi, mstari wa 5, walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Mara zote kila jambo analaumiwa kiongozi. Kila jambo analaumiwa kiongozi. Kila jambo huwa analaumiwa mchungaji. Kila jambo, na mara nyingine hasa ni mke. Hajawahi kuweko mwanamke yeyote, mke wa mchungaji, anayesifiwa na waumini. Hakuna. Yaani kila siku maneno, maneno, maneno. Mungu kwa kweli atawapa taji kubwa sana wake za wachungaji mbinguni. Niliwaambia mfano mmoja tu. Kuna kipindi watu wakawa, tulikuwa bado hatuna chochote, wakawa wanampa mama matenge na yeye anayashona. Kila Jumapili anasimama hapa akiwa, tulikuwa bado tuko kule, akiwa na matenge, magauni ya matenge mapya. Maskini wa Mungu hawajui yametoka wapi.
Lakini ndio sadaka zetu wanakula. Oh, sijui nini. Na wanaoongeaga hata sadaka hawatoi. Punga mkono wako. Mnadhani maneno mnayoyaongea huwa hayafiki na yanauma mno. Na kama hao watu wa kwenye huduma wangekuwa hawajatengenezewa neema, ungeshangaa tu kanisa halina mchungaji. Uwe unakuwa mwangalifu unachoongea jamani. Wachungaji na wenyewe ni wanadamu. Come on. Wachungaji na wenyewe ni wanadamu. Hivi ungekuwa wewe mchungaji ungependa hivyo? Lakini unaongea tu kirahisi. Bwana akuangalie. Ndiyo, Bwana akuangalie. Kwa nini uko mwepesi kusema maneno mabaya badala ya mazuri ya muhusiwa mtumishi wa Mungu aliyewekwa kwa ajili yako? Na watu ambao hamjui, yani huyu unayemwona amesimama haombi sana kuhusu wewe. Anayewaombea sana ni yule mama pale. Kuna wakati anaomba masaa 7 non-stop kwa ajili yenu, lakini ndiye mnayemsema sana. Bora mngelikuwa mnanisema mimi. Wanaume tuna nguvu ya kustahimili. Mungu awasaidie. I'm sorry for that. Mungu awasaidie. Unajua kinywa kinachokubariki halafu ukawa unakinenea mabaya, sijui. Haya, punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tupone. Huu ni mwaka mpya, tunataka baraka ya Bwana. Tupone, tubadilike. Acha hiyo kawaida ya walokole wasiomjua Mungu. Walokole wasiomjua Mungu ni maneno maneno. Lakini wewe simama kumwangalia Mungu. Ukikuta mtu mwenye maneno maneno, elewa inawezekana hataki kwenda Dar es Salaam, anataka kuishia Morogoro, anataka kuishia Kibaigwa. Na mbinguni kuna watu wameahirisha. Sasa usikae naye, achana naye, kwa sababu kwenye basi kuna wanaoshuka njiani. Sasa wewe uko busy na wanaoshuka njiani. Muulize mwenzako, unaenda? Unaenda? Mbona uko busy? Eti mtu ameolewa, nataka kujua alikuwa bikira. Yanakuhusu nini? Mjamzito ni mimba ya mume wake kweli? Jamani, wengine mtabana mlangoni. Haya, endeleeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atusaidie. Yule binti siku hizi anavaa sana, halafu ana gari na wasiwasi, inawezekana anadanga. Iwe yanakuhusu nini? Anadanga, hadangi, it's none of your business. Wewe simama na mambo yako, mambo yako mwenyewe haya hujayaweza, unajali ya wengine ya nini? Biblia inakataza to be a busybody. Yaani mtu anayejishughulisha na mambo ya wengine sio kwa faida ila kwa hasara. Ndio maana dada mmoja alikuja hapa siku moja akashuhudia, Bwana amenibariki gari, nimenunua gari. Miaka ile ni kama nadhani sasa inaweza kama miaka 10 na, lakini kwa sababu unajua watu wa kanisani mlivyo, hili gari nimenunua mwenyewe, sijahongwa. Ikabidi aseme hivyo kwa sababu watu kanisani wako wenye akili sijui za namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine alitusaidia akasema, ukiona mambo hayo usiwe na sumbuka sana. Alikuja, alitoka serikalini na sijui inawezekana ni wale wenye kazi mbili mbili tatu tatu. Akanatuambia kanisani usisumbuke sana, kwa sababu kanisani wamekuja watu wa aina mbalimbali na watu wenye majeraha, watu wenye matatizo makubwa ndio wako kanisani. Ndio kisa cha hayo mambo yote. Kwa hiyo tuwe tunavumiliana tu. Elewa huyu mtu labda ana shida ya akili, Labda huyu ana matatizo ya moyoni, ana vidonda ametoneshwa, ndio kisa cha haya maneno yote. Punga mkono wako, sema amina, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akawa anataka kumpiga mawe, lakini tatizo lenyewe hata yeye analo, wake zake wamechukuliwa. Biblia inasema mstari wa 6, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Hebu iwe ndio kura yako asubuhi ya leo. Pamoja na kwamba kuna mambo unayaona hayako sawa, unajitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzake wote Biblia inasema walilia mpaka wakaishiwa nguvu. Nilipokuwa na tafakari neno hili, nikasema kuna aina mbili za kulia. Sema ehe, ili nikwambie vizuri. Kuna aina mbili za nini? Kuna aina mbili za kulia. Kuna kulia mbele za Mungu ukiwa unadai atimiza ahadi zako, lakini kuna kujililia kwa kukata tamaa. Kuna kujililia kwa kukata tamaa, kwa kuangalia ukubwa wa tatizo. Kuna kulia ukiwa unamwangalia Mungu, ukitaka huruma zake, ukitaka usaidizi wake, ukitaka rehema zake. Maana yake unataka kiti cha rehema kiachilie usaidizi. Lakini kuna kulia ukiwa unaliangalia tatizo lilivyo kubwa, litakavyokumeza, litakavyokufanya ufikie mwisho, hali yako ni mbaya. Wewe unachagua nini? Daudi akajitia nguvu kwa sababu aliangalia uweza wa Mungu. Akakumbuka ahadi ambayo ipo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 21, 23 na 24 kwamba hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Vile nilivyoweza kusimama Goliati akaanguka, ninaamini Bwana atatutetea. Akaenda mbele za Bwana. Daudi ni mfalme pekee aliyekuwa na pako zote tatu, the three anointings. Alikuwa na ile anointing ya mkoma. Alikuwa na ile anointing ya mkoma inayoitwa the priestly anointing. Alikuwa nayo anointing ya mfalme. Alikuwa nayo na anointing ya nabii. Na anointing zote tatu zilikuwa juu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi kwamba amesamehewa dhambi, hiyo ni anointing ya mkoma. Kwamba amepewa uwezo wa kuhusiana na Mungu, hiyo ni anointing ya kuhani. Na amepewa kutawala na kumiliki na kushinda kwa niaba ya Israeli, ni anointing ya mfalme. The three anointings. Ni mfalme pekee aliyepakwa mafuta yote matatu. Wafalme wengine walipakwa mafuta ya ufalme tu, wakawekwa wengine waliopakwa mafuta ya ukuhani. Kwa sababu amepakwa mafuta ya ukuhani, anaruhusiwa kwenda Mungu aliko. Ni kama wewe huhitaji kumungoja Mama Maria akuombee, huhitaji kungoja Mtakatifu Inyasi akuombee, huhitaji mtume fulani akuombee, huhitaji nabii fulani akuombee, huhitaji mchungaji fulani akuombee, mwinjilisti fulani akuombee, mtakatifu wa kanisani fulani au aliyekufa akuombee. Unahitaji kwenda mwenyewe mbele za Mungu, kwa sababu Yesu alipokufa msalabani, kila mtu akawa kuhani. Lile pazia lilokuwa linatenganisha patakatifu na papatakatifu, kwamba aende kuhani mkuu tu mbele za uwepo wa Mungu mara moja kwa mwaka, lilipasuka.
Ili watu waende kwenye uwepo wa Mungu, sio mara moja kwa mwaka, sio mara moja kwa wiki, kila siku, saa zote. Na wewe una access to the presence of God 24/7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una haki ya kwenda kwenye uwepo wa Mungu masaa yote 24 kwa siku zote 7. Punga mkono wako. Punga mkono wako, sema amina. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alivyomwambia Mungu, Mungu alisema naye ya kwamba nenda na hawa utarudisha vyote walivyovichukua. Na mimi sasa nakwambia, chochote unachoona nyumbani mwako kimeibiwa, chochote unachoona nyumbani mwako kimeharibiwa, chochote unachoona kwenye maisha yako ya huduma, maisha yako ya ndoa, maisha yako ya kiafya, maisha yako ya ulezi wa watoto, chochote kitarejea endapo utatoka kama Daudi alivyotoka kwa imani kuwafuatilia waliochukua vilivyo vyao. Biblia inasema kwenye mstari wa 19. Biblia inasema kwenye mstari wa 19, anasema naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Ndio maana maombi yetu yatakuwa 48 hours. Akawapiga tangu ukungu wa jioni hadi jioni ya pili. That is 24, 48 hours. Ilikuwa jioni mpaka jioni iliyofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili. Wala hakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Daudi akavirudisha vyote. Daudi akavirudisha vyote. Na wakati Daudi ameshinda, Daudi alivyoshinda, hawakurudisha vitu vyao tu, walirudisha na nyara, vitu vilivyokuwa mikononi mwa adui walikuja navyo, lipate kutimia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Walawi 22 mstari wa kwanza kwamba mwizi akipatikana atarejesha mara 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwizi akipatikana atarejesha mara 5. Haleluya. Mwizi akipatikana atarejesha mara ngapi? Mara 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utarejeshewa vyote mara 5. Lakini kwa mujibu wa Mithali 6:30 na 31, Mithali 6:30, 31, Mithali 6:30, 31, Mithali 6:30, 31, Mithali 6:30, 31. Neno la Mungu linasemaje? Iko hapo kwenye screen, tuseme wetu kwa pamoja.
Lakini akipatikana atafanyaje? Akipatikana atalipa mara saba. Hata adui akija atapigwa na atakimbia kwa njia saba. Ni mmoja anakimbiaje kwa njia saba? Maana yake wewe utarejeshewa mara saba, utarejeshewa mara saba, utarejeshewa mara saba, utarejeshewa mara saba. Daudi alitoka akaenda vitani, hakuacha longolongo, hakutaka wabaki wanaongeaongea, wanalalamikiana, wanalia mpaka wanazimia, wanaishiwa nguvu. Hautakaa na maneno ya watu, hautakaa na maneno ya marafiki zako, ila utaamua kutoka kwa vita. Mpaka leo huna nyumba yako mwenyewe, mpaka leo biashara yako haijafanikiwa, mpaka leo kuna mambo hayako sawa nyumbani mwako, mpaka leo huduma yako kuna vitu fulani fulani. Basi ingia katika ulimwengu wa roho, pambana, rejesha, pambana, rejesha kwa jina la Yesu. Naitamkia nafsi yako, naitamkia roho yako, be restless, usiridhike na hali ulionayo. I command your spirit to be restless under this unction. Be restless and decide to take your sword to go and confront your enemy. Chukua upanga wako, nenda umkabili adui. Mkabili adui alivyoiba, rejeshe tena, rejeshe mara tano, tena rejeshe mara saba, katika jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya! Lechenzwaji chibite kwenye vita, lekagamafenya, tupite vitani, twende tupigane. Be serious please. Sasa simama, simama, we shall be praying. Nataka wewe ndio unayejua ni mambo gani katika maisha yako unayotaka yawe na urejesho. Yawezekana ni uchumi, yawezekana ni familia, yawezekana ni ndoa, yawezekana ni ajira, yawezekana ni huduma, yawezekana ni mambo ya rohoni unayoona hayako sawa. Now stand and pray. Tuombe sasa. Pray, pray katika jina la Yesu wa Nazareti. Anza kuomba. Rikataria rabakosinda remendo narimagajanda rekonda nolamakuri bikama ilabo rababosakataria rabakosinda. Wengine mkilala unaota uko kwenye nyumba nzuri, unaota una mapesa mengi, lakini katika hali ya kawaida huna chochote. Maana yake maisha yako yalipaswa yawe hayo unayoyaona kwenye ndoto. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, tafuta kirudi katika jina la Yesu. Wengine kwa kila unachojua kuhusu huduma yako, mambo unayoyaona sio, hebu ingia kwenye ulimwengu wa roho. Muda sio sababu, unaweza ukaomba hata kwa dakika chache, Mungu akatenda. Mwambie Mungu leo, sema na Mungu sasa, sema na Mungu sasa, sema na Mungu kuhusu ndoa yako, sema na Mungu kuhusu huduma yako. Mwambie Bwana katika jina la Yesu. Rikatari arabakosinde anjeme zondano ramagurira rigatoria rabakosanda rekotaria rabakosinde. I restore, I restore, I restore my ministry. I restore the grace and the anointing. I restore, I restore every family. I restore every economy. I restore every favor in the name of Jesus, the Son of the living God. I restore children in this family. I restore favor. I restore business. I restore protection. I restore everything in the Name of Jesus, the Son of the Living God. Rikataria rabakosinda, rikanaramakunda rebeka mailabo, oriabakashanda, rekotaria rabakosika, rikataria rabakosinda, remendo narimagajanda, rikataria rabakosinda. Ninatamka urejesho, natamka urejesho, urejesho wa kila kitu kilichoibwa na kuharibiwa. Natamka urejesho, urejesho wa watoto, urejesho wa ndoa, urejesho wa huduma, urejesho wa maisha, urejesho wa afya. Natamka urejesho, urejesho wa huduma, urejesho wa maisha kwa damu na kwa jina la Yesu. Rikataria rabakosinda andarebeka mailabo orabakosinda rebeka mikambo kasika rikataria rabakosinda. Urejesho wa akili, uwezesho, urejesho wa akili, urejesho kwa jina la Yesu. Rikanaramakunda remokoshaka rekotaria rabakosina rekondanoramakunda remejondanoramaguzinde rikataria rabakosinda. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Rikanaramakunda rekotaria rabakosinde anjemembogazaga rekotaria rabakosinda rekotaria rababo arabekosinda rikanaramakunda. Ninaomba Baba urejesho wa kanisa hili kwa namna ambavyo lilitakiwa kuwa kabla dunia haijakuweko. Baba, uturudishe katika utukufu tuliokusudiwa. Baba, uturudishe katika utukufu wa kifedha tuliokusudiwa kuwa. Uturejeshe katika utukufu wa idadi tuliokusudiwa kuwa. Uturejeshe katika utukufu wa kibali na upendeleo tuliotakiwa kuwa. Uturejeshe katika neema, uturejeshe katika upako uliokusudia, uturejeshe katika uwepo uliokusudia kwa jina la Yesu. Ninamwombea mmoja mmoja, kila uliyekusudia, awe mchungaji, awe mwalimu, awe nabii, awe mwinjilisti, awe mchungaji, awe mtume, awe nabii, Baba mrejeshe katika huduma yake. Rejesha Baba, ninaomba urejesho kwa maisha ya watu wako, maisha ya maombi, maisha ya utoaji, maisha ya uaminifu. Naomba urejesho, urejesho kwa ajili ya ndoa, urejesho kwa ajili ya maisha, urejesho kwa kila jambo. Mabinti waolewe, naomba urejesho wa ndoa zao. Vijana waoe, naomba urejesho wa ndoa zao. Walioa na kuolewa wawe na furaha ya ndoa zao, naomba urejesho wa ndoa zao. E Mungu wa majeshi, ninaomba urejesho kwa damu na kwa jina la Yesu. Rikataria rabakosinda rekotaria rabakosinde rikanaramakunda ondaria rabakojanda rekotaria rabakosinda anterebeka mairabo oriabakoshanda remeseketerebeka. Mungu wa mbingu na nchi, sisi wana chemichemi za uzima tunakuita asubuhi ya leo, utujilie Baba, na kwa sababu hiyo adui alivyoviiba tunaomba virejee, virejee Baba, na virejee, na virejee, na virejee, na virejee, na virejee, na virejee kwa jina la Yesu. Shetani na kuamuru, toa mkono wako kwa watoto hawa, toa mkono wako kwa mali zao, toa mkono wako kwa huduma zao, toa chochote ulichoiba kirejeshe. Natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho kwa jina la Yesu. Ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho katika maisha ya watu hawa, urejesho wa maisha ya maombi, urejesho wa maisha ya utakatifu, urejesho wa uaminifu, urejesho wa uchumi, urejesho wa mafanikio, urejesho wa ndoa, urejesho wa afya. Natamka urejesho wa afya. Kila ambaye ni mdhaifu, Baba arejeshewe afya. Natamka kwa jina la Yesu ya kwamba arejeshewe afya, arejeshewe afya. Kila aliye mdhaifu na arejeshewe afya, kila aliye na upungufu arejeshewe kwa jina la Yesu. Natamka urejesho wa kiafya, mioyo ya watu ifanye kazi sawa, figo za watu zifanye kazi sawa, matumbo yao yafanye kazi sawa, mifupa iwe na nguvu.
Kukawe na urejesho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikatari arabakosinda anderebekamailabo oriamagashanda renzeneremeinda ojamanzanarimayanda oriabagoshande yeketerebekosika okapokasika rekotakakosinde anderebekamailabo ondariarabagoshinde yezegoda yezogoda yezogoda yezegoda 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 yekotari arabakosinda antarebekamairabo ondari arabakoshinde rikatari arabakosinda rikanaramakunderebekamairabo anderebekamairabo robobosaka rikatari arabakosinde anshemembokasaka rekotari arabakosinda rikanaramakunderebekamairabo ondari arabakoshinde rikanaramakuribika maigabogazinde. Mwambie Mungu yale uyasemayo yanafanyika, uyasemayo katika maombi haya yanafanyika, uyasemayo wakati wa uwepo wake yanatimia. Sema kwa imani, tamka, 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 usikae kimya, sema kwa imani katika jina la Yesu. Rikatori bakosanda anjemembogazika rigatori arabagozanda yekondanuramakurira arabekoshanda. Baba, tunaomba hozi yetu iongezeke, tunaomba Baba hozi yetu iongezeke, tunaomba Jehova hodhi yetu iongezeke, hozi yetu iongezeke, hozi yetu iongezeke kwa jina la Yesu. Rikatari arabakosinda anderebe kama ilabo anderebe kama ilabo rikatari arabakosinda rekotari arabakosinda rikanaramakunda rebeka maikampo kashanda rekotari arabakosinde yeketerebe koma ilabo robobosakata rekotari arabakosinda yekotari arabakosinda rekotari arabakosike akapakosinde yekendo narimayanda ondari arabakoshinda rikatari arabakosinde anderebe kama ilabo oriabakashanda rekonda noramakurira arebekosaka rekotari arabakosinda indari arabakojanda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba. Watu wote waseme amen. Amen. Pamoja na kwamba twaweza kuonekana wengi, ninaomba watu wote tuje hapa kwenye hii madhabahu yetu, na kila mmoja apige magoti, na kama umekuja na watoto njoo nao, piga magoti, halafu mwambie Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako. Usikae mbalimbali, maana na wengine wanakuja. Wasogee wa mbele, wasogee, wasogee, usiache nafasi sana. Kila mmoja piga magoti, kila mmoja piga magoti. Viti vyaweza kurudishwa nyuma, viti vyaweza kurudishwa nyuma, vitarudishwa baadaye. Kila mmoja njoo, piga magoti. Tunamlilia Mungu badala ya kulia kibinadamu alivyolia wenzetu. Sisi tunamlilia Mungu kwa ajili ya urejesho kwenye maisha ya watoto wetu. Kwa nini nizae mtoto awe malaya? Kwa nini nizae mtoto awe mvuta bangi? Kwa nini nizae mtoto asiwe na uzao? Kwa nini wakati nimeambiwa nitabarikiwa mimi na uzao wangu, kwa nini mwanangu awe bado mpaka leo namsaidia, hajawa msaada, hajawa baraka? Mwite Mungu jio asubuhi ya leo, mwambie Bwana kwa habari ya watoto wako, kwa uzao wako, mwambie Bwana katika jina la Yesu. Hata kama hujazaa, hata kama bado hujaolewa, utakuwa na watoto baadaye. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kuhusu watoto wako, mwambie Bwana katika jina la Yesu, chochote alichoiba kwa wanangu natamka kirejee kwa imani, natamka kirejee. Habari ya ndoa irejee, habari ya uzao irejee, habari ya furaha ya ndoa irejee, habari ya maelewano irejee, Habari ya upendo irejee kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rikataria rabakosinda rababosa kataria rabakosinda. Tunamlilia Mungu, sio shetani. Tunamlilia Mungu, sio matatizo. Hatulii kwa sababu ya matatizo, tunalia kuita uwepo wa Mungu, kuita msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Rikataria rabakosinda rekotaria rabakosinda anderebekamailabo rababosakata rikatoria rabakosinda anjemembogazika rekotaria rabakozinde rikanaramakunda remegojanda. Ninatamka urejesho wa familia, ninatamka urejesho wa familia, ninatamka urejesho wa huduma, ninatamka urejesho wa biashara, ninatamka urejesho, natamka urejesho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ariabakoshanda rekosinda rebekama ilabo anderebekama ilabo rababosa rababosa rekotaria rabakosinda kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, tumeomba na kuamini, na watu wote tuseme amen, amen. Mungu akubariki sana. Taratibu unaweza ukarudi kwenye kiti chako. Taratibu unaweza ukarudi kwenye kiti chako. Na kama unafahamu ya kwamba una watu walio sehemu ya familia yako hawapo na ulikuwa umewawakilisha kwenye madhabahu hii, ili ieleweke vizuri kwenye ulimwengu wa roho, utatoa sadaka kwa niaba yao, hata kama ni shilingi 1000, hata kama ni shilingi 500, sadaka kwa niaba yao, ili Mungu ajue kwamba umewawakilisha madhabahuni. Rikataria rabakosinda shanda rabakosinda rebekama ilabo. Wakati huu naomba usimame, naomba usimame tena. Mungu Baba, tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Meza hii ikawe sababu ya macho yetu ya rohoni kufunguka, kuelewa tuliopewa katika Kristo kwa mauti ya msalaba ya Kristo Yesu. Lakini meza hii itupe neema ya kuwa na uwezo wa kufanikiwa kifamilia na kufanikiwa mtu mmoja mmoja. Nyumba zetu ziwe na amani, nyumba zetu ziwe na furaha, nyumba zetu ziwe na amani. Wale ambao hawana uzao watakaposhiriki meza hii, neema yako iwajilie, maana umesema hamwezi ninyi wenyewe. Tunavyoshiriki meza hii tunasema kweli hatuwezi. Na huyu mama asiyezaa anavyoshiriki meza hii, tumbo lake lifunguliwe. Huyu baba asiye na uwezo wa kufanya mkewe apate mimba, atakaposhiriki meza hii, viuno vyake vifunguliwe. Na huyu aliye mgonjwa, ugonjwa umekuwa sugu sugu hata kwa maombi, anavyoshiriki meza hii, udhaifu na umwachie kwa jina la Yesu. Huyo mtoto ama mtu mzima anayesoma shule na akili yake imekuwa nzito, anashindwa kufanya vizuri masomoni, anavyoshiriki meza hii, akili yake na ifunguke kwa jina la Yesu. Na huyu ambaye amekuwa hathamini mambo ya rohoni, anavyoshiriki meza hii, moyo wake ufunguke kwa mambo ya rohoni, aanze kusikia sauti yako ikimwongoza kwa mambo sahihi ya ufalme. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wakati huu sasa tutashiriki meza ya Bwana. Naomba wale wanaonisaidia tushiriki meza ya Bwana. Mungu akubariki sana. Rakotari arabakusinda. Usiku ule aliotolewa, alitoa mkate akasema, twaeni mle, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Baba, tunaomba Tunavyoshiriki mkate huu, iwe ni kwamba tunakula nyama yako, tunaula mwili wako, na kwa maana hiyo tunapokea wewe ulivyo katika maisha yetu, kwa jina la Yesu. Rikato ribakosaka. Na vivi hivi baada ya kula alitoa kikombe akasema, hiki ni kikombe cha agano katika damu yangu, twaeni mnywe kwa ukumbusho wa mauti yangu. Mungu Baba, tukwenda kuyanywea maji haya ya mzabibu tukiamini ni damu yako iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la laana katika maisha yetu. Baba, kwa agano hili tukaone mwanzo mpya kwenye kila eneo la maisha yetu kwa jina la Yesu. Njoo basi ushiriki katika hali ya maombi, lakini kabla sijaruhusu, kama yuko mtu katikati yetu, yupo katikati yetu anafahamu kabisa kwamba hajaokoka, na kama hujaokoka ukishiriki itakuwa tatizo kwako. Kama umerudi nyuma ukishiriki itakuwa tatizo kwako. Basi natoa nafasi ya kutengeneza. Kama upo unataka kutengeneza na Bwana Yesu, nyosha mkono wako, usimame uje mahali hapa. Unajua hujaokoka, upo katikati ya ibada yetu hii, karibu. Oh, hallelujah. You're welcome. Oh, hallelujah. Karibu. You're welcome. In the name of Jesus. Rekotaria rabakosinta. Binti, Mungu anakupa mwanzo mwingine. Your life will never be the same. Nyosha mikono yenu juu, mama.
Sema maneno haya: Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu nimekubali na tubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu unisamehe. Napokea masamaha ya dhambi yaliyopatikana pale msalabani kwa we Bwana Yesu kumwaga damu yako. Sema napokea. Sema leo hii na kukataa shetani maishani mwangu, na kukataa kabisa. Nakubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu moyoni mwangu upate kufanya makao. Bwana Yesu, naomba ulifute jina langu katika kitabu kile cha hukumu, ukaliandike leo katika kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninasema asante kwa ajili yake. Leo kwa hiari yake amekubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba neema yako imwezeshe kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Awe na mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukawe na mwanzo mpya katika jina la Yesu wa Nazareti. Neema ya Mungu ikawe ndani yako, ikakuwezeshe kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu. Kila nira na kila kifungo na kivunjike kwenye maisha yako kabisa. Yes, kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen. Makofi ya shukrani kwa Mungu. Naomba msitoke kwanza, msitoke, msitoke. Naomba majina yao yachukuliwe na namba zao za simu. Mchungaji Sara hayupo? Mzee wa zamu, majina yao na namba za simu, halafu watakuja kushiriki hapa. Makofi tena ya kumshukuru Mungu.
Shiriki katika hali ya imani. Unavyoshiriki, unashiriki ukiamini mwisho wa mambo yaliyokuwa hayafai, mwanzo wa mema maishani mwako.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rikataria rabakosanta anshemembo kasike terebe kama ilabo oria bagazande rebe kama ilabo. Msalaba ndio asili ya mema. Rikataria rabakosinda rekotaria rabakoshanderebe kama ilabo rabakosanderebe kanshantaria rabakosinda oria bakasandaria rabakosinda. Tenzi namba 82.
Sioni haya kwa Bwana.
Rikataria rabakosinde oshakataria rababosa orabakosinda rabakama ilabo ondaria rabakoshinde rikanaramakunda rabakosika otaria rabakosinde itaria rabakosinda yakataria rabakosike okapokasiketerebe kama ilabo Rwanda naramayanda rokando narimayanda orabakasanda rikatori bakosinde rikanaramakunda kama ilabo orababosa yekonda naramakunda rekonda naramakunda. Upewe ulinzi wa kimungu. Bwana akulinde, malaika wake wakulinde usiku na mchana, mali zako na zilindwe usiku na mchana. Bwana aponye mwili wako, mwili wako na uponywe, madhaifu yakuachie, upewe wepesi wa kuelewa masomo, ukaanza kupata A, ukaanza kufanikiwa kimasomo kwa jina la Yesu. Upewe wingi wa vipawa na karama, ukaanza kutumika na Mungu. Neema ya Bwana iachiliwe juu yako katika jina la Yesu. Upate kibali na upendeleo katika jina la Yesu. Rikatari arababo andarabakama ilabo rababosaka rekotari arabakosinda yekonda nuramainda rekotari arabakosinda yeketerebekama ilabo.
Kama kiti, kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Kama kiti, kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe. Tusimame, simama, simama, simama mahali pale ulipo. Baraka, chukua nafasi yako. Baraka, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako Baraka, simama mahali pale ulipo, fanya haraka. Randori amakuriaba okomo shantariaba randori amasika mlaba randori amasantariaba randori amasaka moraba. Sioni kwa haya kwa Bwana, sioni haya kwa Bwana, sioni haya kwa Bwana. Tumbieni kwa Vyombo, piga sioni haya kwa Bwana. Haya, tusimame tafadhali. Sioni haya kwa Bwana.